Maneno machache sana na nikiongea haya lisiulizwe tena lolote. Tanzania ni nchi moja na watu waelevu sana. Hii ni football na mpira leo umeonekana, watu wamekuja uwanjani, kwa hiyo kila mtu kaona. Unaona? Kila mtu ameona football. Kwa hiyo Watanzania wenyewe ndio matokeo si tumefungwa, lakini watu wameona mpira. Sina mengine ya kuongea zaidi ya hilo.
Awesu, ungetuambia mazingira ya red card ile, kwa sababu wengi wameona lakini hawajui exactly nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Mimi mwenyewe kama nyinyi, sijaongea kitu chochote na wala sijafanya kitu chochote. Ya kwanza kanipiga yellow card nikasema sawa, ila ya pili nimeenda kumtoa Abdalla kwa sababu yani Abdalla ni mtu ambaye hapataki kadi. Kwa hiyo sijajua kwa nini na yeye mwenyewe kampa. Kwa hiyo nikaenda kumfuata nikamwambia usiongee naye. Nashangaa na mimi akanipa yellow card. Sijafanya kitu, sijamtukana na kama yupo aulizwe, wala sijamwambia kitu chochote, kanipa red card. Sasa sijajua red card ya nini. Kwa sababu mchezo huu umepita, lakini nimeiumiza timu yangu kwa sababu kuna mchezo mbele yetu afu tunaitaka mechi.
Pengine sasa unaweza kutuambia hali ya mchezo ilivyokuwa na namna ambavyo matokeo mmeyapokea.
Matokeo tumeyapokea vizuri kwa sababu tuliyatarajia. Ujue tunacheza na timu kongwe, afu watu wanakuja na maagizo, wanakuja na matokeo yao tayari. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja tunacheza, tunawafunga, lakini wamekuja na matokeo yao. Ingekuwa ligi tungesema chengine, kwa sababu sasa hivi ligi hawawezi kupapatua, wanapata nafasi ya pili, lakini kule wanakutaka. Kwa hiyo sisi tulikuja na matokeo yetu na wao walikuja na matokeo yao. Kama hivyo mlivyoona waandishi, nyinyi wenyewe mmeona, lakini ile red card hapana, kwa kweli. Sio red card ya yani sijafanya kitu kwa sababu alafu nimeiumiza timu yangu. Sijaiumiza timu yangu mechi hii, nimeumiza timu yangu mechi zinazofuata.